Hamu yetu na tamaa yetu ni katika mambo makubwa mawili, kwamba katika miaka 20-25 ijayo nchi hii iondokane au tuseme tuweze kung'oa umaskini. Kwa hiyo tusizungumzie habari za kupunguza maskini tena, tuwe katika hali ya kung'oa umaskini, kwamba ifika mwaka 2050 pasitokee Mtanzania ambaye bado ni maskini fukara. Lakini la pili, tuwe na ustawi. Kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 8, ukienda ile kifungu cha kwanza kabisa kinasema lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa watu wote. Hilo ndio lengo kuu la serikali. Na kwa kweli, kwa maana ya dira, hiyo ndio dira ya taifa ambayo haipaswi kuisha, ni far-fetching, kwamba tunapambana lengo zima kwa kila mtu, iwe ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na ustawi. Sasa ili hilo lifanyike, njia mojawapo ya kujua tufanye nini ni mbili tu. Njia ya kwanza ni kujifunza kwamba watu ambao waliwahi kuwa katika hali yenu walifanya nini kutoka hapo walipo, na mifano duniani ipo. Lakini njia ya pili ni kuwa wabunifu, kwamba mnakuwa na mawazo yenu mapya mnayachakata, na ndio maana mchakato wa dira unaongozwa na wataalamu. Kwa hiyo tunatarajia wataalamu watatumia njia zote hizo mbili, hiyo ya kujifunza kutoka kwa watu wengine, lakini pia kujifunza kwa maoni ya Watanzania, na pili itakuwa ni ubunifu. Sasa tunajifunza nini? Uwekezaji wa kwanza ambao tunaujua duniani kote, nchi zote ambazo zimepiga hatua walianza kuwekeza wapi? Walianza kuwekeza, hatua ya kwanza ni kwenye elimu, wala hakuna muujiza hapo. Hatua ya kwanza kupiga hatua ni uwekezaji katika elimu. Uwekezaji katika elimu katika maeneo makubwa manne. La kwanza ni massive literacy, kwa maana ya kwamba kila mtu awe na uelewa wa msingi, ajue kusoma, kuandika na kuweza kupata maarifa. Hilo liko wazi, na sisi kama nchi takwimu zinaonyesha kwamba ili nchi iweze kupiga hatua, iwe ni katika uchumi, iwe kwa chochote, angalau 70% ya watu wenu wao wanajua kusoma na kuandika. Sisi bahati nzuri hilo tumeshalifikia. Zaidi ya 80% ya Watanzania wanajua kusoma na kuandika. Lakini la pili, uwekezaji katika elimu ya sekondari, kwamba angalau jamii yote asilimia isiyopungua 80 ya Watanzania wawe na elimu isiyopungua form 4. Na sisi tunaenda huko, sasa tunaelekea kwenye kuelekea 70%, then inafuata ngazi zingine elimu ya ufundi na vyuo vikuu.
Rasilimali nyingi sana ambazo huwa zinatajwa sana, isipokuwa rasilimali watu huwa inasahaulika sana, na hiyo rasilimali watu iko hapa na iko kwa wanaAZAKI. Sasa ile rasilimali watu ndio nguvu kazi na ndio tu inayoweza kuleta mabadiliko na kuhakikisha kwamba mwananchi wa Tanzania ameweza kuendesha maendeleo yake mwenyewe bila kuendelea kusaidiwa, na kuweza kusema ametambua maendeleo yake mwenyewe na ameweza kuyatekeleza na kupima yeye kwake anataka mabadiliko gani. Kwa hiyo nadhani huu ubia ulioko, uhisani ulioko na partnership nyingi sana ambazo tunaendelea kuzijenga zitahakikisha zimejengwa kwenye dhana ya kwanza kuelewa kwamba hatujiulizi na wala hatuna wasiwasi kwamba kuna mchango mkubwa wa AZAKI katika kuleta maendeleo ya nchi. Sisi hatujiulizi, sisi tunajua hilo ndivyo lilivyo, na kwamba asasi ni daraja kati ya sauti za wananchi, dira za wananchi na thamani ya mwananchi. Hilo hatujiulizi, ila tunafurahi kwamba tutakaa pamoja ndani ya wiki hili tuongelee sasa tutafanyaje kazi kwa pamoja ili tuhakikishe kwamba hilo lengo letu kama asasi na kuwepo kwetu linatimia.
Umuhimu wa sekta ya AZAKI kama kiungo ambacho kinakaa katikati kati ya public sector lakini private sector kwa ajili ya kazi moja ya kuhakikisha kwamba public interest inalindwa. Kwa sababu interest ya sector, public sector, interest ya private sector inaweza isiwe ikakinzana na public interest saa nyingine. Kwa hiyo sekta ya AZAKI ina exist kwa ajili ya kuhakikisha kwamba public interest, interest ya mwananchi inalindwa. Lakini ili sekta ya